Kwa wilaya kuna hili swala la maji limekera sana Dareda. Dareda kuna vyanzo vitano vya maji. Bermi wanajitegemea chanzo chao. Seloto kuna vyanzo vitatu. Kuna chanzo cha Gilao ambacho kimesemwa sana, kuna chanzo cha pampu pale cha Kikoti, kuna chanzo hiki cha Sisili ambacho kina mgogoro. Kwanza kuna vyanzo vinne, kuna chanzo cha Kataruna Dikap. Chanzo pekee ambacho kinang'ang'aniwa kila siku, kelele zote hizi ni kwa ajili ya chanzo cha Gilau ambayo ni mapato ya watu wachache ambao wanataka iwe RUWASA, iundwe kamati waweze kukusanya hela wao waweze kuzitumia wao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ishatokea jambo hapa. Zilishaliwa hela za wananchi shilingi milioni 3,600,000. Baadaye tukakutana kwenye vikao hapa kwenye uwanja huu.
Haya, ushauri wako wewe kwenye maji ni nini?
Ushauri wangu mimi tubakie kwenye BAWASA kwa sababu tayari tumeshajenga miundombinu kwenye vyanzo vya maji vinne tofauti na Gilau.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako BAWASA ibaki.
BAWASA ibaki.
Asante.
Tulishakuwa tunanunua maji gramu shilingi 3,000 kwa siku moja.
Nimekupata. Nimekupata.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Na mimi nimesummarize kama ulivyosema kwamba Mto Gilau tunajua kabisa tumeshaanza kuwekeza pale na kazi ile iko kama 20% ya kurekebisha miundombinu ya maji ili maji yaweze kutoka yale yaliyo safi na salama. Na kwa juhudi zile maji hayo kwa sasa hivi niseme hatuyaleti kwa wananchi baada ya kilio kikubwa kutokea. Kuna chemchemi iliyoko pembeni ambayo ndio tunaitumia kwa sasa wakati mvua zikiendelea kunyesha. Na si juhudi yetu kubwa ilikuwa ni kujenga lile chujio, kulikamilisha ili sasa kile kilio chote cha wana Dareda ambacho wanasema maji hayafiki baadhi ya maeneo na kadhalika kiishe. Kwa hiyo sio ni ya serikali kuwalisha watu maji ambayo sio salama. Lakini usalama wa maji haya au uchafuzi wa maji haya tunajua unakoanzia. Unaanzia mbali kabisa huko kwenye mashamba ya watu. Hata majuzi tumetembea na kamati ya ulinzi na usalama imeona. Kwa hiyo niseme mkuu wa wilaya kwamba utunzaji wa pia wa mazingira ni muhimu, wananchi wanatakiwa waelewe. Tulijaribu kuchukua serikali hapa ikiongozwa na mheshimiwa diwani kuwatembeza kwenye miradi ambayo sisi BAWASA tumeshatekeleza ili kama udhibitisho wa kuhakikisha kwamba maji haya wanaoona kwamba hayatatakatika yatatakatika. Tuliwapeleka mradi wa Darakuta Magugu ambako kulikuwa kuna kilio kama cha wanadareda, maji yalikuwa ni machafu sana, lakini serikali ikatekeleza mradi pale kwa bilioni kama 4 hivi, na maji sasa hivi wana Magugu ni mashahidi, mkienda pale maji ni masafi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wanadareda tuwe wavumilivu. Kama BAWASA tutaendelea kuwa hapa au yeyote atakayekuja hapa ambaye ni serikali, miradi hii ikakamilika, hii itakuwa historia. Mimi nasema kama mtaalamu, mtuamini, hayo maji mnayosema ni machafu yanasafishika. Huwa napenda kutoa mfano ili watu waelewe. Ukienda mto Ruvu au Wami, wale mlioenda Dar es Salaam, angalieni yale maji yanafanana vipi. Lakini maji yale yanachakatwa, yanakuwa masafi mpaka yanatumika kwa wana Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo mimi niwaondoe shaka kabisa, kwa sababu sisi wataalamu tuko hapo ili kutoa majibu na matumaini kwa wananchi bila kuweka hofu yoyote, kama alivyosema mkuu wa wilaya. Niwaondoe hofu kabisa kwamba msiwe na wasiwasi, serikali yenu ipo, wataalamu wamesomeshwa, wamebobea katika kwenda kufanya zile kazi ambazo serikali imezipanga. Na hapa wanadareda mnasema mabomba yanapasuka na kadhalika. Niseme tu tuna milioni 511 kwa wilaya nafahamu kwamba zinakuja kuendeleza kujenga lile chujio, lakini na kurekebisha takribani kilomita 30 za mtandao. Lakini uwezo ukaanza kurekebisha mtandao wakati una maji. Maji imeshasema yatoshi. Kwa hiyo sisi tulianza na chujio ili maji haya tuyapeleke mtaani, tuanze sasa kurekebisha mitandao hiyo ambayo inaleta shida. Sisi kama serikali au kama BAWASA tumefanya mwendelezo wa maji ya pampu mpaka hapo tulipofikia. Ni mashahidi, mmekuwa mkiniona na wataalamu wangu, mwenyekiti wa ni DACTRA upande ule wa juu ambako tunapata maji ya pampu amekiri na amesema kwamba maji yanayo yanatosha, ila mabomba yanapasuka.
Kwa hiyo kwa majibu hayo ni kwamba tukikamilisha chanzo hiki maji yatakuwa ya kutosha na tutaenda kurekebisha miundombinu yote, na hiyo sasa itakuwa historia kama walivyo wenzenu wana Magugu. Niseme kwa ufupi ni kwamba yote hayo nimeyaweka huko kwa sababu kilio kilikuwa ni maji, maji hayatoshi, maji ni machafu. Kwa hiyo najibu kwa kusummarize ili nisipoteze muda sana. Lakini niseme kwa watu wa Belmi, watu wa Belmi, Belmi C, Belmi C, no, Belmi A ambao ni upande wa pili wa barabara unapokuwa unarudi Dar, unarudi mjini, kwamba hawapati maji vizuri, na wenyewe ni issue hiyo hiyo ya miundombinu. Watu wa Belmi C na B wanapata maji vizuri, ndio maana hawajasema hapa kwamba wana shida ya maji sana, na maji yao bahati nzuri ni masafi, lakini wenzao wa Belmi A hawapati vizuri kutokana na changamoto ya miundombinu. Kwa hiyo tunaenda kurekebisha mambo yote haya ili yakae vizuri. Kwa ufupi ndio hivyo.